Kama wawe wanawasaidia, sababu pia kwenye VAR binadamu wa kawaida ndio ambao wanaendesha ile mitambo. Kwa hiyo mimi nadhani tuangalie tu tiba ambayo tunaweza tukaipata. Kwa mfano ukiangalia Yanga sasa hivi naweza kusema kwamba dabi pia imepoteza mvuto kwa sababu zaidi ya mara nne. Ina maana tumeshindwa hata namna gani ya kuweza kujiuliza kwamba nini ambacho kinatusibu. Of course mechi hiyo tunaweza tukampa credit referee kwamba ametunyonga, lakini pia na wao Yanga walikuwa wanatakiwa wanufaike kwa kadi nyekundu ambayo beki wetu alienda kucheza faulu na alikuwa mtu wa mwisho pia alikuwa anapaswa pia kupewa kadi. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu unavyoona timu haitengenezi nafasi za ushambuliaji. Umemwona Leonel Ateba alikuwa mtu wa mwisho kule, lakini namba 10 hawa alionekana kabisa kuchoka, alikuwa hawezi kusogeza mpira, anakwenda kupiga pasi. Mimi kuna wakati nilikuwa nasema kabisa kwenye mechi ya juzi nilikuwa naangalia nilisha miss Saido kwa sababu kuna muda alikuwa akiupata mpira anaweza hata akasogea, lakini hawa kwenye mechi ile ikaonekana kabisa ni kwamba anatukaba, na pia alivyotoka Kagoma ndo likaonekana pengo kubwa kweli kweli kwa timu ya Simba.